Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu maisha ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Dada zangu katika iman, hakuna Muislamu asiyemjua Abu Huraira, yani Abdurrahman bin Sakhr al-Dawsi. Kabla ya kusilimu, dada zangu katika iman, alikuwa akijulikana kwa jina la Abu Shams ambalo lilikuwa ndilo jina lake la kuzaliwa. Alikuwa mmoja wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na msimuliaji mahir wa hadith. Alisimulia takriban zaidi ya hadith 5374. Dada zangu katika iman, Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa mtu wa kawaida kutoka Yemen, lakini kwa juhudi zake kubwa alipanda hadi kwenye mojawapo ya nafasi za juu kabisa katika historia ya Kiislamu. Alijulikana kama Abu Huraira, yani baba wa paka. Alikaa miaka yani 4, wengine wanasema miaka 2, akiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda pamoja naye katika misafara na safari mingi. Baba yake, dada zangu katika iman, alifariki alipokuwa Abu Huraira yani mdogo, na Abu Huraira alisilimu mikononi mwa Atufail ibn Amr radhiallahu anhu, chifu wa kabila la Banu Daus alikotoka Abu Huraira radhiallahu anhu, lakini alibaki katika nchi yake ya Yemen. Lakini yani Abu Huraira alibaki, aliposilimu alibaki katika nchi yake ya Yemen na hakuondoka kwenda Madina hadi mwaka wa 6 wa Hijra alipoamua kusafiri pamoja na watu wengine wa kabila lake la Banu Daus kuelekea Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa Madina, dada zangu katika imani, Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa akipenda kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni makao yake makuu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwalimu na kiongozi wake mkuu. Dada zangu katika imani, mama yake Abu Huraira radhiallahu anhu alikataa kusilimu juu ya kuwa mwanawe Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa daima akimlingania asilimu kwa hikma na mawaidha mema. Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa na huzuni kubwa sana kwa sababu ya kukataa mama yake kusilimu. Na siku moja, dada zangu katika imani, alipokuwa akimlingania asilimu, mama yake alitamka neno baya juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo lililomzidishia huzuni na kumuuma sana. Dada zangu katika imani, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huku akiwa analia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kipi kinachokuliza we Abu Huraira? Abu Huraira radhiallahu anhu akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku zote ninamlingania mama yangu asilimu, lakini yeye anakataa, na leo nilipokuwa ninamlingania asilimu alitamka neno baya juu yako, yani nikahuzunika sana. Tafadhali muombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala aulainishe moyo wake aupende Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, dada zangu katika imani, akanyanyua mikono yake juu na kuomba dua ifuatayo: Mola wangu, muongoze mama yake Abu Huraira. Anasema Abu Huraira radhiallahu anhu, niliporudi nyumbani nilikuta mlango umefungwa na nikawa nasikia sauti ya maji. Nilipotaka kuingia ndani, mama yangu akaniambia, subiri ewe Abu Huraira, usiingie. Baada ya kumaliza na kuvaa nguo zake akaniambia, sasa ingia. Nikaingia, akasema, nashuhudia kuwa hapana mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba Muhammad ni mtume wake na mjumbe wake. Dada zangu katika iman, Anaendelea kusema Abu Huraira radhiallahu anhu, nikarudi mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikilia wakati ule kwa huzuni, nikasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pokea habari njema ewe Mtume wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ameipokea dua yako na mama yangu amesilimu. Dada zangu katika imani, baada ya kusilimu mama yake Abu Huraira radhiallahu anhu alipata utulivu mkubwa ndani ya nafsi yake, akahisi kama kwamba mzigo mkubwa sana umemwondokea. Akaona sasa hakuna jambo litakalo yani weza kumzuia yani kujishughulisha na kutafuta ilmu kwa moyo wake wote na nguvu zake zote. Dada zangu katika imani, kadhalika Abu Huraira alikuwa akimpenda sana mama yake kwa kumwambia, yani alikuwa akimpenda sana mama yake huku yani akimwombea dua baada ya salam, kila anapomsalamia alikuwa Abu Huraira radhiallahu anhu akimwombea dua mama yake kwa sababu ya ile mapenzi yake kwa mama yake. Alikuwa akimwombea dua kwa kumwambia, Allah akurehemu, Allah akurehemu kama ulivyonilea nilipokuwa mdogo. Na mamake alikuwa akimjibu kwa kusema, na wewe Allah akurehemu kama ulivyonipenda ukiwa mkubwa. Dada zangu katika imani, alikuwa yani dada zangu katika imani, alikuwa yani huyu Abu Huraira radhiallahu anhu akipenda sana kuwakumbusha watu kuwatendea wema yani wazazi wao na kuunganisha na kuendeleza uhusiano wa undugu na ujamaa. Dada zangu katika imani, ama kuhusu upendo wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa akimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi yasiyoweza kuelezeka. Alikuwa hachoki kumtizama na alikuwa akisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijaona kitu kizuri kinachofurahisha yani moyo wangu kuliko yani kuangalia uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kama kwamba yani katika ule uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna nuru, yani nilaangaza na katika, yani linaangaza na kudhihirisha utukufu wake. Pia dada zangu katika imani, katika ile upendo wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa akimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumjalia kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa swahibu wake, kwa kusema, namshukuru Allah kwa kumuongoza Abu Huraira, namshukuru Allah. Yani anaendelea kusema, namshukuru Allah aliyemfundisha Abu Huraira Quran. Namshukuru Allah kwa kumjalia Abu Huraira kuwa sahibu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, kama alivyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira radhiallahu anhu pia alikuwa akiipenda ilmu na akaifanya kuwa ni lengo lake kubwa. Anasema Zaid bin Thabit, sahaba Zaid bin Thabit radhiallahu anhu, kuwa siku moja mimi na Abu Huraira radhiallahu anhu pamoja na sahibu yangu mmoja tulipokuwa msikitini tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumdhukuru, aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama mbele yetu, kisha akakaa pamoja na sisi, tukanyamaza. Akasema, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwaambia, yani Zaid bin Thabit na Abu Huraira radhiallahu anhu pamoja na sahibu yake Zaid bin Thabit, akasema kuambia, endeleeni na yale mliokuwa mkiyafanya. Tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na sahibu yangu kabla ya Abu Huraira. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaka Abu Huraira radhiallahu anhu naye pia aombe, na Abu Huraira radhiallahu anhu akanyanyua sauti yake akaomba, Mola wangu, na kuomba na mimi nipe yote waliotangulia kukuomba. Yani nani hao? Zaid bin Thabit na sahibu wake. Sasa anaomba katika dua yake huyu Abu Huraira anasema, Mola wangu na kuomba na mimi unipe yote waliotangulia kukuomba, yani Nikamuomba Allah, anaendelea kusema nikamuomba Allah subhanahu wa ta'ala elimu isiyosahaulika. Katika ile dua yake Abu Huraira aliomba Allah amjalie yote walioomba Zaid bin Thabit na sahibu yake, na kisha akaongezea katika ile dua yake akaomba nini? Elimu isiyosahaulika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Zaid bin Thabit na sahibu wake pia wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala elimu isiyosahaulika, kwani katika ile dua yao waliomba dua lakini wakasahau kuomba nini? Elimu iliyosahaulika. Walipomsikia Abu Huraira akiomba yote walioomba wao, yani Zaid bin Thabit na sahibu wake, kisha akaongezea ya Allah na unipe elimu isiyosahaulika. Nao pia Zaid bin Thabit na sahibu wake pia wakamwomba Allah elimu isiyosahaulika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ashawatangulia kijana wa kabila la Ad-Daus, yani Abu Huraira radhiallahu anhu. Dada zangu katika iman, takomea hapo kwa leo na tutaendelea na sehemu ya pili ya historia ya Abu Huraira. Shukran jazila wa barakallahu fikum.